Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya fiqhi katika shurutu sihhatu sala, sharti za kuweza kuswihi swala, tulifika katika sharti inayotuambia wayajibu satrul aurati bisatirin tahirin mubahin, ni lazima mwenye kuswali awe ni mwenye kujisitiri kwa kitu ambacho kwamba ni satir, chenye kusitiri, kisha ni tahara, kisha ni cha halali. Vitu vitatu tukaeleza ulama wakiweka sharti katika kitu ambacho kwamba ni chenye kusitiri. Tukiendelea mbele katika sharti za kuswihi swala, wayajibu, na ni lazima, rafu najasati min athawbi walbadani walmakan. Almaana anna min shuruti sihhati salati, na miongoni mwa sharti za kuswihi swala ni at-taharatu ani najasa. Ili uruhusiwe kuingia katika swala ni lazima ujihakikishe kwamba hauna najisi. Waweza ukaswali na najisi, najisi ambayo kwamba ni ghairul ma'fu anha, najisi ambayo kwamba husamehewa, najisi ambayo kwamba haisamehewi, huruhusiwi. Lakini ile ambayo kwamba imekuwa ni ngumu kuondoka, umejitahidi, mathalan nguo yako imeingia damu, ukaosha ukaosha, lakini bado ikabaki rangi ambayo kwamba rangi yenyewe umejitahidi kwa kila namna kutoka, basi ile haitoharibu swala. Lakini damu inamiminika, damu toka kwenye nguo ukaingia kwenye mwili, najisi kama hiyo haiwezi kuruhusiwa kuingia nayo katika swala. Kwa hivyo ni lazima ujitahirishe na najisi ambayo kwamba haisamehewi. Vile vile iwe fitaubi, najisi ujitahirishe ikiingia katika nguo, walbadani, na mwili, walmakani, na sehemu ile ambayo kwamba utakayoswali, kwa hadithi ya Fatima binti Abi Hubaishi radhiyallahu anha, pale alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kwamba ya Rasulullah, inni mruun, mimi ni mtu ambaye kwamba ninautokwa na damu mwaka mzima, nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, endelea kufanya kila ibada, fa idha aqbalatil haidatu fad'i salata wa idha adbarat faghsili anki dama wa salli. Endelea. Huyu mwanamke alipata mtihani ambao kwamba alikuwa akitokwa na damu mwaka mzima bila kushtuka hata siku moja, kwamba ni damu ya ugonjwa, damu ya istihadha, kuna damu ya haid, kuna damu ya istihadha na damu ya nifas. Hizi damu mbili, haid na nifas, ni haramu kufanya ibada, lakini damu ya istihadha ni damu ambayo kwamba hutoka mwanamke, lakini ni damu inatoka kwa sababu ya matatizo fulani ya kimwili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikikujia ile damu yako ya ada ya kawaida acha swala, ikija ile damu ya ugonjwa endelea kufanya kila kitu. Kwa hivyo ni lazima maashara almuslimin ujitahirishe kutoka katika nguo zako, sehemu unayoswali na vile vile pia mwili wako. Sharti nyingine, sharti ya swala, wayajibu, ni lazima, ala alqadiri, kwa yule ambaye ni mwenye uwezo, ayusalli alfardha qaima. Na utaona ajabu katika vitabu vingine, hii ni alqiyam iko katika arkanu swala, lakini huyu amependa kuitanguliza kwa sababu kusimama na kuelekea ni kabla hujaingia katika swala. Utaona katika arkanu swala yeye hatoitaja kwa sababu tayari ashaitaja katika shurutu swala. Kwa hivyo Wayajibu ala alqadiri an yusalli alfardha qaima, maana yake anna min shuruti sihhati salati alqiyamu fi salati almafruḍa ala alqadir, liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam liImran bin Husayn salli qaima fa in lam tastati' fa qa'ida fa in lam tastati' fa ala janbin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Imran bin Husayn, swali swala ya faradhi kwa kufanya nini? Kwa kusimama. Ikiwa una dharura hauwezi kusimama, basi swali kwa kukaa. Ikiwa hauwezi, swali kwa kulala kwa ubavu. Ikiwa hauwezi, swali kwa kulala kwa kishogo. Ikiwa hauwezi, swali kwa kuishiria. Hauwezi, swali kwa ishara kwa kidole. Huwezi, hata moyo wako pia, yani hauna udhuru wala hauna nafasi ya kuacha swala maadamu uko hai, maadamu akili zako ni timamu. Uwe na maradhi ya aina yoyote utakayokuwa nayo, kwa sababu ya uzito wa jambo kama hili. Kwa hivyo, maashara almuslimin, katika matatizo makubwa tulionayo katika mujtamaa wetu na katika misikiti yetu ni kwamba utakuta mtu, na hii ni tanbihi muhimu sana, ni kitu muhimu sana tukifahamu. Mathalan, kuna mtu ambaye kwamba tatizo lake yeye ni kurukuu, mgongo wake labda umuma, labda umekuwa mkavu, ana matatizo fulani ya kiafya, hawezi kurukuu. Ikiwa hauwezi kurukuu, haimaanishi kwamba hauwezi kufanya nini? Kusimama. Kusimama kufanya nini? Waweza. Utasimama, kiti kitakuwa pale kando yako. Ikifika wakati wa kurukuu ambapo kwamba wewe ufanye nini? Hauwezi, utafanyaje? Ndio utakaa ushirie. Na utakuta mara nyingine tunajichosha kitu ambacho kwamba kinachotakikana kwa wale ambao kwamba hawawezi kuswali kwa kusimama, au ile rukunu ambayo kwamba hawawezi kuileta kwa kusimama, watakapokuwa wamekaa, utakuta mtu mathalan amesimama, ni wakati wa qiyam, sawa, wakati wa kurukuu ameshindwa, amekaa, sawa. Ikiwa hawezi kurukuu, ina maana kusujudu pia nayo hawezi. Ikifika hata kurukuu utamwona amefanya hivi, ameinama. Haya, akitoka katika kurukuu atarudi. Ikifika katika sijida utamwona huyo ameenda hivi. Akicheza kwa bahati mbaya kiti mara moja zikafanya nini? Kaweza kikamwangusha, ambapo kwamba sio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi. Haina tabu, shida zote ni za nini hizo? Kitu kinachotakikana ni kufanya nini? Hata kama umekaa hivi, hata kama ulikuwa umeshindwa kuanzia mwanzo kusimama, hauwezi kusimama sababu ya afya, sababu ya matatizo, ukakaa. Ikifika wakati wa kurukuu ni kushiria tu hivi, kuashiria tu kwa kichwa. Wakati wa itidali utainuka utashiria, wakati wa kusujudu utashiria zaidi tu, pale pale umekaa, pale pale umetegemea. Si kwamba hata kusujudu lazima uende hivi ndio isi, hasha wakala, hakuna. Kwa hivyo usijichoshe, bahati mbaya mara uanguke na kumbe unaenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na maasha muslimin, ile nguzo yoyote ambayo kwamba unaweza kuitekeleza bila kukaa ni wajibu ilete. Waweza kusimama, kusimama ni wajibu, lazima ufanye nini? Usimame. Tatizo labda ni katika kusujudu, katika kurukuu, ni lazima rukuu ukiwa umefanya nini? Ukiwa umesimama vile vile vile, usikae. Ikiwa ni shida ni kwenda katika kusujudu, basi utakaa wakati wa kusujudu. Au ni mtu ambaye kwamba unaweza zote kuzileta, lakini tu ni mtu ambaye kwamba unapokewa na hali katikati. Mathalan unaweza kuwa umesimama mara kwa wasikia kisuzi katika kusimama, yani una tabia kama hiyo, una shida kama hiyo, tutakwambia kwamba ni lazima usimame, kiti kiweke. Ukianza kusikia vibaya utafanya nini? Utakaa. Imefika wakati wa kurukuu, utaenda urukuu, waweza kwenda kusujudu, utaenda kusujudu, ukitoka moja kwa moja utasimama. Kile ambacho kwamba hauwezi kukitekeleza kikawaida ndio utaruhusiwa kukaa katika kiti. Si kwamba wewe umekuja, wallahi hata ni mambo maajabu. Utakuta mtu ametoka nyumbani na miguu ametembea mwendo kadhaa, amefika msikitini, na akifika tu jambo la kwanza yuakaa. Utaweza vipi kutembea na miguu yako wewe ushinde kusimama? Eka kiti, ikifika lile ambalo kwamba mimi kwa nini umeswali kwa kukaa? Kwa sababu mimi siwezi kurukuu, lakini kusimama siwaweza. Sasa nini? Hapana, ni lazima usimame, na ikifika wakati wa kurukuu ama kama tatizo lako ni katika kusujudu, utafanya nini? Utasujudu. Kwa hivyo kusimama, yule ambaye kwamba atakayeshindwa kusimama ndio ataruhusiwa. Hii katika swala ya faradhi. Katika swala ya sunna Unaweza kukaa kuanzia mwanzo hata kama huna kitu chochote na swala yako ni sahihi. Na nyuma tumeeleza katika sharti za swala ni kuelekea kibla, tukasema kwamba wakati mbili au hali mbili zikimpata Muislamu anaruhusiwa kutaka kuelekea kibla. Ya kwanza tukasema swala ya sunna, mtu akiwa katika kipando anaweza kuswali kokote kama alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiswali. Na hali ya pili tukasema ni katika hofu. Na vile vile pia katika swala ya sunna unaweza kuswali kwa kukaa au unaweza kuswali kwa nini? Kwa kusimama, vile utakavyo, au na chochote hauna lolote, ni maamuzi yako hayo wewe mwenyewe utafanya nini. Na tu ukiswali kwa kukaa thawabu zinafanya nini? Zinapungua. Si afadhali basi ufanye nini? Usimame upate thawabu kama wale wengine. Tukimalizia katika sharti za kuswihi swala ni at-taharatu anil hadath al-asghari wal akbari bima'in au turabi, fa in lam yajid al-ma'a wa turab salla lihurmati al-waqti wa a'ad. Katika sharti za swala ni lazima uhakikishe kwamba umetahirika na vitu viwili, inaitwa hadathul akbar na hadathul asghar. Tukisema kutahirika maanisha kwamba chochote ambacho kwamba kitakachokuzuilia wewe au kukuharibia udhu, sawa, hiki inaitwa hadathul asghar. Yani chochote kikikupata imekulazimu wewe ufanye nini? Utawadha. Hii inaitwa hadathul asghar. Na tuseme umeshika uchi wako, katika yale mambo ambayo kwamba yanayoharibu udhu kama tulivyotaja huko nyuma. Tuseme umelala kwa namna ambayo kwamba sile ya kawaida, umetokwa na upepo, umegusa uchi wako au uchi wa mwingine, mathalan umetokwa na haja, na moja katika yale mambo ambayo kwamba yakikupata imekuwa ni lazima wewe ndio ukatawadha, hii inaitwa hadathul asghar. Na jambo lolote ambalo kwamba likikupata, sheria ikikwambia kwamba wewe ni lazima ili uweze kufanya ibada ni lazima ufanye nini? Ujitahirishe, au ni lazima uoge, hii inaitwa hadathul akbar. Melala na mke wako, fanya tendo la ndoa, ikiwa utatoa maji ya uzazi, huko toa maji ya uzazi, madamu tu umefanya lile tendo, ni lazima ufanye nini? Umetoka na maji ya uzazi kwa kulala au bila kwa kulala, kwa kufanya jimai au bila kufanya jimai, madamu umetoka maji ya uzazi. Mwanamke akimaliza siku zake zile za ada, mwanamke akimaliza zile 40 ya nifasi, ni lazima afanye nini? Aoge. Kwa hivyo jambo lolote ambalo kwamba Muislamu likimpata, Muislamu akifa lazima aoshwe. Kwa hivyo lolote lile ambalo kwamba Muislamu litampata na ikawa lazima kwake aoge, hii inaitwa hadathul akbar. Na wasailu tahara tunajua ima ni maji, yani vitu ambavyo kwamba tunavyovitumia katika kujitahirishia, ima tutatumia maji au mchanga, sawa, au nini, au mawe. Ama katika kutahirisha ngozi na kuisafisha itatumiwa dhabghi. Dhabghi ni kemikali yoyote ambayo kwamba ukipaka, kwa sababu ile ngozi ikitunwa inabakia nyama nyama, inabakia damu damu, sawa. Lau mathalan ile ngozi wewe wataka kutengenezea ukanda, so kuna ngozi za ukanda za ngozi, si ndio? Wataka kutengenezea kiatu, tena hasa hapo kwenye ukanda ama wallet ile kipochi, sio? Wataka kutengenezea. Kwa hivyo sasa ni lazima ile damu damu ifanye nini? Itoke. Ile nyama nyama iliyobakia bakia katika ile ngozi lazima ifanye nini? Itoke, kwa sababu ni najisi ile. Sasa kuna makemikali upakwa, si ndio? Ikasafishwa ile damu ikafanya nini? Ikatoka. Au mathalan kama vile mtu ambaye kwamba ameshika najisi kiruka hivi nasikia harufu mkono wake, akajaribu kuosha na maji, akaosha na mchanga itoke, akaosha na nini? Na sabuni. Hii ndio dhabhi. Sisi zamani tukisoma tukiambiwa dhabhi, sawa, dhabhi ayuma ihabin dhubha faqad tahur. Mtume anasema ngozi yote ambayo kwamba ilikuwa tukitafsiriwa ikipakwa rangi, ilikuwa tujui kitu kingine, lakini sasa ukikua kipakwa rangi, kwani vitu vingapi havipakwi rangi na utahirika? Hapo hayo ni mambo ya zamani, ilikuwa lazima labda kupakwa rangi kisha zile zijinyama zifanye nini. Lakini sasa kwa sababu ulimwengu umeendelea, yani tutasema kuna vitu ambavyo kwamba havitahiriki isipokuwa ni kwa kemikali. Kama hivyo mkono wako wanuka, ukaosha kwa sabuni na ile harufu ikafanya nini? Ikaondoka, ikabaki harufu ya sabuni, hicho kitu kishafanya nini? Kisha tahirika. Kwa hivyo ni lazima tuswali juu ya tahara, kutumia maji au kutumia chochote ambacho kwamba tutakachofanya nini, tutakachokitumia. Naam. Oh, sawa, umeuliza swali zuri sana. Kutumia maji ama mchanga au mawe ama kinachofanana na mawe, chochote ambacho kwamba kinaweza kutoa ile najisi, hichi inaitwa ni kama hajar, hukumu yake itakuwa inafanywa kiasi. Kuna tishu, kuna nini, labda mbao hili, Waweza kutumia chochote ambacho kwamba unajua kinaweza ikamua ile najisi kusafisha pale pahala. Hii inakuwa ni mfano wa jiwe na ambayo inaruhusiwa. Na lau mathalan Muislamu ana maji na ana mchanga, sawa, ataka kwa kutumia maji na mawe, ni bora zaidi ni nini? Ni maji. Bora zaidi atumie, aweza kutumia zote mbili, akatumia tishu mathalan, ukiingia chooni nyumbani kwako umeweka tishu, ni bora zaidi, ni vizuri zaidi ukatumia tishu mwanzo, kisha ukafanya nini? Ukatumia maji. Si sawa wala haifai wewe utumie maji, utumie tishu na ile hali kuna nini? Kuna maji. Ni makosa, wala si utahara, wala sivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukimalizia na asiitakidi Muislamu fardhan muayyanan min furudhiha annahu sunnatun, chochote ambacho kwamba ni kitu cha faradhi, kitu cha lazima ukifanya ndani ya swala ukaamini kwamba hiki ni cha sunna, hiyo swala yako ni batili. Mathalan kama suratul Fatiha kusoma ni lazima katika swala, si ndio? Sasa mimi najua kusoma suratul Fatiha ni sunna, au ukaamini kwamba kusoma suratul Fatiha ni sunna, hii swala yako haisi. Lazima kabla hujaingia katika swala ujue ni kipi cha faradhi, ni kipi cha sunna, ni kipi cha mubaha, ni kipi cha makruh katika swala. Na masikitiko makubwa ni kwamba ni wengi tunaswali lakini hatuyajui. Alilmu bi fardhiyatiha, ni lazima ujue kwamba hii ni swala ninayoswali. Wacha yale mambo yaliyo katika ndani, hii ni swala yenyewe, ni lazima ujue kwamba hii ni swala ni ya faradhi ama swala ni ya nini? Ni ya sunna. Tumefahamiana? Hiyo ni kitu muhimu sana. Maana kuna watu wengine mtu anaweza kaona kama ile tarawih kwa sababu swala Ramadhani mpaka Ramadhani na kwa jamaa tena kwa maspika tena kwa somo juzu moja kwenye kile yake akachukulia kwamba ile swala ya tarawih ni nini? Ni ya faradhi. Lazima ujue kwamba hii swala ni ya faradhi ama ni swala hii na swali mimi ni ya sunna. Na vile vile ijtinabu almubtilati, kujiepusha na kila ambacho kwamba inaharibu swala. Alislamu, lazima uwe ni Muislamu. At-tamyiz, mtu swala yake ilikubaliwe lazima awe ni mumayiz. Mumayiz ni mtu ambaye kwamba lau ukimpatia shilingi 100 na shilingi 20 atakwambia nataka shilingi ngapi? 100. Lakini watoto wetu ukimpatia shilingi 100 na shilingi 20 atakwambia nataka shilingi ngapi? 20, kwa sababu ataona kama hii ni karatasi haina maana yote. Hii ndio anajua hii ni pesa. Huyu si mumayiz. Huyu aswali asiposwali na hata si vizuri kabisa watoto kama hao kuwaleta msikitini, kwa sababu watawashawishi na wengine. Mtu akwambia lakini wafundisha. Hapana. Mtume kuna mwalimu zaidi ya Mtume. Mtume anasema tuanza kufundisha watoto swala kwa miaka mingapi? 7. Tuwapige kwa miaka mingapi? Kwa hivyo tayari mtu ashajua ile thamani na yule mtoto ashajua kwamba hapa ni bali ulama tarbia wanatuambia kwamba ni vizuri mtoto akifika miaka 7, ukimwona leo ameingia miaka 7, si ndio? Muogeshe, mvalishe nguo yake mzuri au mvalishe kanzu yake mzuri safi, mwambie twende msikitini. Wallahi haitotoka kwenye akili yake mpaka kufa kwake, kwamba siku ya kwanza nilienda msikitini nikiwa nadhifu, nikiwa smart, nikiwa yani nilivalishwa nikafanywa kama kasherehe fulani. Kwa hivyo atajua kwamba msikitini ni mahali pa nini? Mahali pa thamani, ni mahali patakatifu, ni mahali hapo kwamba sasa ukimleta mtoto kuanzia mdogo akipiga makelele mpaka kinukia, mpaka ndo maana utakuta mpaka tumekuwa watu wazima tupiga makelele tu msikitini. Tujulikane wenye akili, tujulikane ni kwa sababu kwanza tulipokuja watoto tulizoea hivyo fujo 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 mpaka wallahi tena ina athari, hata unaonekana kwamba wewe unafundisha sana, lakini kuna kitu ambacho kwamba ni kinyume kabisa mtoto anakichukulia. Anachukulia msikitini mahali pa kawaida sana tu, lakini ukamziwilia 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 mpaka ule umri ukafika wa kuweza kuelewa sasa, ukamleta kwa heshima, atajua kwamba mahali si pa kuchezea. Kuna mtu akiingia msikitini shekhe ni kama yuko mbele ya mtu, wale ambao kwamba wanaelewa thamani ya msikiti. Alilmu bikaifiyatiha, tukimaliza mwisho kabisa ni kujua namna ya kuzitekeleza zile nguzo ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa asadallahu awqatakum wa ila liqa.